Haleluya, hosana, amen. Haleluya, hosana, amen. Hebu tucheze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu kidogo, tabasamu, yes. Tabasamu tukamchezee Yesu. Haleluya. God is good all the times. Karibu, haleluya, hosana.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Amen.
Haleluya, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. God is good all the times. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi. God is good all the times. And that is his nature. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani moyoni? Unayo amani moyoni? Hebu kaa ukiwa unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakaribia kuondoka, anamwambia Petro, Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Misingi uliyojengewa ndiyo itaamua unamwacha ama unaendelea na Mungu siku ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umejengwa kwenye msingi wa neno. God is good all the times. Tafuta kiti kizuri kilicho mbele ukae. Tafuta kiti kizuri kabisa kilicho mbele yako na ukae kwa tabasamu kabisa. Usikae tu chooni. Bwana Yesu asifiwe. Chooni utakuja kukaa mwenyewe. God is good all the times. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, lakini zaidi sana ya yote fungua moyo wako. Amen. Fungua moyo wako. Amina. Tuko katika siku tatu kavu za maombi, na ninakutia moyo ambaye hujafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Tatu kavu za mwezi wa pili usizikose. Bwana Yesu asifiwe. Tatu kavu za mwezi wa pili usizikose, Mungu akusaidie. Kwa hiyo sasa hizi tega sikio lako kwa shauku na kiu, kwa kuwa kuna siri za mbingu Mungu anataka akakufunulie, na unapozipata kuna vitu vinabadilishwa kwenye maisha yako. Amen. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo chukua Biblia yako uiweke tayari, chukua notebook yako uiweke tayari, na zaidi sana chukua moyo wako uweke tayari, ili Mungu akatufunulie vile ambavyo anataka tukavijue. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa kuwa ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Damu yako ikafunike neno hili Bwana, watu wako wanapolisikia likapate kufanya badiliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza kuhusu nafsi, roho na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumesogea tukaenda mpaka kwenye vipawa na karama. Amina. Sasa tumefika sehemu ya mafuta, tukawa tunajifunza juu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukajifunza juu ya mafuta yafundishayo. Amen. Na leo tuko kwenye kipengele cha mafuta ya kukuhamisha. Amen. Hayo mafuta yanatokea pale ambapo Roho Mtakatifu anakuja juu yako na anakuletea maarifa kwamba hapa hauhitaji kushindana, hama. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na tutakaa hapo kwa muda mrefu.
Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na case study yetu itakuwa ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wewe ni Isaka wa kizazi chenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 22. Naomba msomaji wangu unisomee. Mwanzo 26 mstari wa 22. Biblia inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana amenifanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kupata maji katika kisima cha wokovu ni ufunuo. Amen. Kupata maji katika kisima cha wokovu sio bahati, ni ufunuo. Na tunapoongelea kisima tunaongelea hazina. Amen. Kwa hiyo nitakapokuwa nachambua kisima, maana nitatoka kwenye kisima cha Isaka nitaingia kwenye kisima cha mzazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kuna treasure Mungu aliziweka ndani ya mzazi wako. Utakaposikia kesi ya Isaka utairelate na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wazazi wa watu walikuwa na vitu vikubwa, lakini wale wazazi walipoondoka ama ambapo hawakuviexecute vile Mungu anavyotaka, usifikiri Mungu ameishia hapo kwamba hataki vile vitu vitokee tena. Anataka vikatokee kwa kupitia watu wa genealogy ile ile. Amen. Anataka vikatokee kupitia watu wenye nasaba zile zile, wenye damu ile ile, na akikuona wewe atakupeleka sehemu ambayo itazaa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Atakupeleka sehemu ambayo itazaa ufunuo. Rehobothi ni neno ambalo linamaanisha kupewa nafasi. Amina. Lakini yes, kama unaandika andika. Rehobothi maana yake ni kupewa nafasi. Yamkini kuna vitu vilikuwa vinakushinda na sasa Mungu anakupa nafasi. Mungu anakuweka, anakupaka mafuta ya kukuhamisha, ya kukupa nafasi. Anakuanoint with the Rehoboth anointing ili utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Amina. God is good all the times. Sasa naenda kuichambua Rehobothi ili ukiondoka ama tukiwa tunaomba sasa, tuombe kisima chochote cha maarifa, kisima cha utajiri, kisima cha hekima, kisima ambacho Mungu amekuwekea, ambacho aliwapa wazazi wako. Kumbuka kisima cha Rehobothi, yeye hakukichimba, maana yake alitoa kifusi. Alitoa kifusi kwa sababu kilikuwa ni kisima cha baba yake Ibrahim, na maadui walikifunika. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kuna kisima cha baba yako ambacho maadui wamekifunika. Twende Mwanzo 26 mstari wa 15. Mwanzo 26 mstari wa 15.
Nami nitasoma. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna hazina ambazo Mungu amekuumbia ambazo adui amejaza kifusi, hauhitaji mashindano, unahitaji maelekezo. Amina. Hauhitaji kushindana, unahitaji kuelekezwa na Roho Mtakatifu kwamba kilifikiwa pale pale kuna kisima cha baba yako, pale nilikuwa nimemwekea hazina, yeye ana nguvu katika kusafiri, akitoka vitu vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wazazi wao walikuwa matravela na sasa hizi wao hawasafiri. Kitu ambacho kinawasumbua ndani ni kwamba mimi sihisi ndani yangu kukaa sehemu moja. Ukikaa sehemu moja unakuwa depressed. Ukikaa sehemu moja unahisi kama akili inaruka. Kwa sababu gani? Ni maelekezo Mungu anataka kuachilia juu yako kuhama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hauhitaji mashindano, maana Ibrahim amekufa na visima alivyovichimba vimebaki mikononi mwa Isaka, lakini Isaka hajavipossess. Wafilisti wakaja wakavifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapita sehemu haujui kama kuna hazina yako, kumbe adui ameifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu alichofanya Isaka ni cha tofauti, hakushindana nao. Tutakaposoma kibiblia mbele utakuja kugundua hakushindana nao. Watakatifu wamepoteza muda mwingi kwenye kushindana. Watakatifu wamepoteza muda mwingi kwenye kutupiana maneno. Hakuna haja ya kutupiana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni wewe kukaa kupata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni wapi kilifukiwa kitu changu, nifukue. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mwanzo sura ya 26 hiyo hiyo, tupo hapo hapo. Natamani ungeifungua Biblia yako ikakaa wazi hilo eneo. Twende mstari wa 18. Mstari wa 18.
Nami nitasoma. Isaka akarudi akavichimba visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye.
Rudia, rudia. Anasema Isaka akarudi akavichimbua.
Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim.
Bwana Yesu, yes.
Naye akaviita majina, akafuata majina alivyoviita babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza visima vilikuwa vina identity, vilikuwa vina majina, vilikuwa vina location, lakini vilikuwa vina vifusi. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna uhusiano kati ya vitu vizuri vilivyo ndani ya wazazi wetu, ndani ya wale ambao tuna nasaba zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema wazazi, kuna watu wana wazazi wa kimwili na kuna watu wameshapoteza wazazi wa kimwili, wana wazazi wa kiroho. Sasa hizi hauna physical father, lakini una spiritual father. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna baba wa kimwili, kuna uhusiano kati ya nasaba zilizo ndani ya baba yako wa kiroho na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umeshawahi kulelewa na mtu ambaye alikuwa na kitu kizuri na wewe uamini kama kipo ndani yako. Kitendo kwamba umekaa chini ya ulezi wake, kile kitu kipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Na adui anafanya juu chini ili usitambue identity. Hatuvibadilishi visima majina. Bwana Yesu asifiwe. Hatuvibadilishi majina, tunavifukua. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea hivi, utaingia, itakuongoza kuingia kwenye maombi kumwambia Mungu, chochote ambacho walikuwa nacho wazazi wangu ambacho hawakukifanyia kazi, ninakirudisha katika wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, swala linaloitwa time halipo mbinguni. Mbinguni hakuna time. Time ipo kwetu kwa sababu sisi ndio tuko chini ya subjection ya masaa 24. Na masaa 24 ndio yanayozaa future, present na past. Mbinguni hakuna future, hakuna past. Kuna utimilifu wa matakwa ya Mungu. Mbinguni hakuna muda. Amina. Na ndio maana Mungu anajaribu sana kukuaminisha ili ukaamini kwamba anaweza kukusaidia ndani ya muda mchache. Maana yake Mungu hafungwi na muda mchache kukufanikisha. Wewe ndio upo ndani ya muda mchache ama muda mwingi. Na wewe ndio unamfunga Mungu katika muda kwa sababu wewe ndio uko chini ya subjection ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayuko katika muda. Kwa hiyo unaposikia kutoa kitu nyuma kukileta mbele, kwa Mungu inawezekana. Aliweka ualimu ndani ya mama yako, aliweka safari, aliweka utajiri ndani ya baba yako. Ukishaingia katika haya maombi ya kumwambia Mungu, ninachimbua visima vya Ibrahim, ninachimbua visima vya hazina za hekima, hazina za utajiri viwe kwangu, ghafla unashangaa zile neema zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimpa Elisha nguvu mara mbili? Eliya hakuondoka kwa muda ambao alitakiwa kuondoka. Amina. Aliondoka kwa emergency. Kwa hiyo ilibidi mwenzake afanye majukumu yake. Kwa hiyo alipopewa majukumu ya mwenzake, akapewa na nguvu za mwenzake, alafu akapewa na nguvu za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Sijui kama naeleweka. Hivi visima vyote vitatu utavitaja majina yake na maana zake, alafu na wewe utaangalia yamkini kuna hivyo visima kwenye maisha ambayo unapitia sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ile ya 26, hebu nisomee mstari wa 19 sasa.
Nami nitasoma. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Bwana Yesu asifiwe. Watumwa wa Isaka wakafanyaje? Wakavichimbua vile visima. Nisikilize mtakatifu, Mungu atakuletea watu sahihi utakapoanza kuomba. Jana kwenye mkesha tulikuwa tunaombea destiny helpers. Amina, waliobeba hatima zetu. Mtakatifu, ukiwa na nguvu za rohoni, ukishindwa, shetani akishindwa kukushika wewe, anasababisha kwazo kwa mtu ambaye yupo karibu na wewe. Haujawahi kutoka kwenye ibada ukagombana kuliko siku yoyote, kwa sababu kuguswa kwako kumeshindikana, kuguswa kwako imekuwa sio kawaida kwa sababu ya nguvu iliyo ndani yako na aina ya maarifa. Kwa hiyo anaenda kwa wakaribu ambaye ana weakness.
Na anatumia ile weakness kukutorment. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposikia wajakazi wakachimba visima, maana yake kuna watu sahihi tunatakiwa tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtakatifu, wajakazi waliochimba visima walikuwa hawajui visima vilipo. Wao walikuwa wachimbuaji, lakini mwenye ufunuo wa visima vilipo ni Isaka. Amina. Mwenye ufunuo sehemu ambapo vile visima vipo sio anayechimbua. Anayechimbua tu ni mtu sahihi ambaye anaambiwa hapa, unaona haya maeneo? Hapa ndio baba yangu alifukia kisima cha Eseki. Hapa, hebu chimbueni hapa. Watu wanachimbua, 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 wanakuta maji, panaitwa Eseki. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Eseki baadaye maana yake nini? Wanachimbua, watu wanakuja kupagombania. Anasema okay, it's okay, twende huku. Na nadhani hapa ndio baba alichimbua. Kwa hiyo ufunuo wa visima upo kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameshauweka ndani. Unapoingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu, pale ambapo visima vyangu vilifukiwa, ninataka wewe ndio ukachimbue, wewe ndio ukawe mchimbuaji. Mungu anakufunulia, baba yako alikuwa na hazina eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako, mama yako, kuna mtu ambaye kwenu nilimchagua wewe kuwa ni wangu, alikuwa na vita hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanyaga research ya maisha ya watu, utakuja kugundua kwenye familia kama mama aliachika ndoa ndani ya miaka 5, watoto wanaofuata mwaka wa 4 hawavuki. Amin. Mmeshaona familia za hivyo, anaachika mama, anaachika huyu, wanaachika wote. Kama kuna spirit ya premature death, watu wanakufa kwa namna zile zile. Kila ikifika ile miaka hawavuki 42, 43, wa kiume ambao ni misaada wanakufa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ufunuo Mungu anaachilia ndani yako, na akishauachilia anataka wewe ndio ukawe sababu ya wengine kuvuka. Ukiwa sababu ya wengine kuvuka, lazima upakwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya kukupa nafasi katika ndoa, mafuta ya kukupa nafasi ya kuvuka pale wengine ambapo wanakwama. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya kukuondoa katika ukawaida. God is good all the times. Mstari wa 20.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji wa lile eneo au ni sio wachungaji wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachunga kondoo, wachunga mifugo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu ambao walikuwa wanaishi lile eneo. Hawakusema kisima hichi ni chetu. Amina. Hawakusema kisima hichi ni chetu, walisema maji haya ni yetu. Hawakusema kisima kwa sababu ilikuwa obvious kabisa kisima kile ni kisima cha Ibrahim ambacho kilipofukuliwa yakakutwa maji kwa ajili ya Isaka, lakini maadui wakayagombania. Yamkini kuna kisima ambacho kilikuwa ni cha mwingine na sasa kimeanza kuonyesha chemchemu, lazima watakigombania, na hapo ndipo utakapozaliwa upako wa Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnakumbuka ambao mlikuwepo Ngome tulipokuwa tunakaribia kuhama, niliwaambia wiki mbili za mwishoni kwamba tumepewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametufunika na upako wa Rehobothi, maana yake ametufanyia nafasi. Nafasi ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufanyie nafasi katikati ya uadui. Mungu akakumbuke pale ambapo uadui umechachamaa, akafungue mlango wa Rehobothi. Bwana Yesu apewe sifa. Soma tena mstari unaofuata.
Nami nitasoma.
Amen.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Bwana Yesu asifiwe. Akakiacha kile kisima walichokigombania, akaacha Esek. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha Esek, akachimba Sitna. Bwana Yesu asifiwe. Alipochimba na hichi kisima akakuta wanagombania. Kwa hiyo sasa nataka ukapay attention ninapokutafsiria maana ya Esek, Sitna na Rehoboth. Amina. Unayo amani mtu wa Mungu? Unayo amani? Wangapi wanataka visima vyao vyote? Nasema kwamba mimi navitaka vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Unavitaka visima vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tutakapoomba mwambie Mungu, ninataka kisima ulichonichagulia ambacho hawatakigombania.
Kuna vitu vimetufanya tumepoteza muda kwenye visima ambavyo vina ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishaona kisima hichi kina ugomvi, anakutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kufunua ufunuo mbalimbali, vitu mbalimbali, ukaenda ukatafuta na ukapata kilicho chako kilicho sahihi. God is good all the times. Nasema God is good all the times. Kanisa letu limemtolea Mungu limbuko jana, tumeenda kwa wajane na yatima. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoa sadaka yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, aliyekwenda asiyekwenda, kwenye ile baraka ameunganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Asiyetoa aliyetoa, kwenye ile baraka ameunganishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama tumeshafanya limbuko la mwezi wetu wa kwanza, miezi yote 11 inayofuata ni mitakatifu kama mwezi wa kwanza. Mungu ameitakasa na atatufanyia nafasi. Kwa wewe unayeomba, mwambie Mungu kwa kile ambacho kanisa langu limefanya, kwa kile ambacho huduma yetu imefanya, ukatufanyie nafasi. Watakapogombea Eseki na Sitna, Mungu tunawaachia, tunaomba ukatuweke katika Rehobothi yetu. Niweke kwenye Rehobothi katika ndoa, niweke kwenye Rehobothi katika familia, niweke katika Rehobothi kwenye uchumi, maana kuna chemchemi ya pesa umeiachia. Kila wakiona panachemka, Wafilisti wanakuja wananitoa kwenye kazi, wananifungia biashara yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulianzisha biashara, ile biashara ikawa ni kisima cha Eseki. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kisima adui akakizika. Na nataka nikwambie, maombi yako yasiyo kwamba hii biashara siitaki tena kwa vile ilivyoniumiza. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hii biashara hii msitaki tena mahusiano kwa kuwa nimeumizwa. No, that is wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamwambia Mungu atuketishe katika nafasi, atuketishe katika Rehobothi zetu. Kuna watu Mungu anataka watumie kama mifano. Mungu hataki ukate tamaa, maana wewe ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu kukufikisha hapo ulipo, ametumia gharama kubwa. Amina. Haujawahi kukata tamaa, umekata mara nyingi, si ndio? Lakini kila ukikata tamaa ukisema nakufa, kuna kitu kinakuja, ama kuna neno la majira linakuuisha tena. Kwa nini uishwe? Wewe nani? Ni kwa sababu you are an investment. Bwana Yesu asifiwe. Mliokata tamaa mpo? Waliokata tamaa huko nyuma mpo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kukatishwa tamaa ukasema, Mungu, kwa namna hii siendi tena kanisani, sitaomba tena. Alafu usiku ukajishangaa umekumbuka kwamba nisipoomba nitakavyo. Ukakaa chini ukasema, Baba, naachilia nguvu zako kwenye chumba hichi, lakini ulichofanyia sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajikuta umeomba, alafu Jumapili upo kanisani, kwa sababu wewe ni wekezo, na kama wewe ni wekezo, Mungu hataki ugombee Eseki. Bwana Yesu asifiwe. Eseki maana yake contention, ili ubishi. Kisima cha Eseki maana yake contention, kwa Kiswahili ubishi. Unaona, mwalimu wa wanafunzi watoto wamechangamka, Mungu ambariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kisima cha Sitna maana yake enmity, enmity. Sitna maana yake enmity, uadui. Bwana Yesu asifiwe. Rehobothi maana yake room, room. Rehobothi ni neno limetoka kwenye neno room. Rehobothi maana yake room, kufanyiwa nafasi. Kwa Kiswahili chumba ama nafasi. Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kisima cha kwanza kilitokewa na ubishani. Amen. Kisima cha kwanza kulitokea ubishani, akakiita Eseki. Kuna ubishani unaendeleaga ndani ya watu. Ubishani wa kwanza sio katikati yako na watu, ni katikati yako wewe na wewe mwenyewe. Amina. Ubishani wa kwanza, Eseki ya kwanza ya kuchimbua kisima cha baba yako, kuchimbua kisima cha hazina zako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kama hauna baba, Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu ndio baba wa kwanza wa kiroho. Amina. Yesu ni reflection ya Yakobo. Sijui kama naeleweka. Yakobo alikuwa na watoto wangapi jamani?
Kanisa, Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 12. Amina. Yakobo alikuwa na watoto zaidi ya 12, lakini waliobeba makabila ya Israeli walikuwa wale 12 wa kiume. Amen. Kwa hiyo Yesu naye alipokuja akawa na mitume 12 ambao hakuwazaa, lakini akawavuvia roho yake. Wale mitume wakafanya kama yeye, kwa hiyo wakawa watoto wake kiroho, na yeye ndo akawa baba wa kwanza kiroho. Kwa hiyo unapokuambia kisima, kuna mtu anapiga picha anasema, mbona baba yangu hata visima vyenyewe alikuwa hana. Yamkini na yeye alishambuliwa mpaka haukuona hazina iliyo ndani yake. Hamna mtu Mungu ambaye alimuumba ambaye alikuwa hana hazina ndani. Kuna wengine hazina zao zilizimwa. Wewe amini tu, nenda kaanze kuomba vile vilivyozimwa kwenye ukoo wangu vikazimuke kwangu, vikaonekane. Utashangaa roho ya uongozi ya hali ya juu inainuka. Utashangaa kibali cha hali ya juu kinainuka. Kumbe huyo mzee ambaye watu walimzima muda mrefu alikuwa na kibali sana, alikuwa na uongozi sana, alikuwa na kitu kikuu. Wacha nikwambie, unaweza kuwepo hapa na unaweza kusema mtumishi anaongea nini, mama yangu mchawi. Nisikilize, wengi ambao ni wachawi ambao unaona walifanywa makuhani wa shetani ni kwa sababu shetani alishaona kuna kitu ndani yao, na kwa sababu hawakupata nafasi ya Mungu kuwawekea kitu, hawakupata malezi ya kimungu, wakatumiwa na muovu. Hazina njema zipo kwa watu waliopita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepita, ukisikia vitu ambavyo waliviexecute unashangaa, hii akili aliipata wapi mwaka 70 huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje watu viongozi wa zamani walikuwa waadilifu vile, walikuwa imara vile, walipigania mataifa kiasi kile? Ina maana hivyo vitu vilikuwa ndani ya Kwame Nkrumah peke yake, havikuwahi kuwa ndani ya babu yako, ila yeye hakupata nafasi. Kumbe hizo spiriti za uongozi zipo mpaka leo, zinasubiri ni nani atakuja kutuchimbua. Yeye yupo katika ubishi, anabishana na shetani, anabishana na watu, anabishana na nafsi yake kwamba can I really manage to do this? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubishani ndani yako kwamba je, nitaweza kama hao wengine? Hiyo ndio inaitwa Eseki. Hicho kisima cha ubishani kama kinaendelea ndani yako, kizime, nenda kachimbe Sitna. Bwana Yesu apewe sifa. Ukichimba kunatokea uadui. Ghafla unashangaa maji yanapotokea, watu wanakuja wana claim kwamba hicho kitu ni chao. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuishi na baadhi ya watu vizuri mkapendana mpaka pale ambapo kitu kilicho ndani yako kikamanifest kuliko chao, ukaanza kuona wamekuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuwa na mtu ambaye anakusaidia, anakuinua mpaka alipoona sasa kuinuka kwako kunaanza kumzidi. Kuna watu wanapenda tufanikiwe, lakini tusifike kama walipofika wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajabeba spirit ya Mungu. Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya, upendo haujivuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umeonyeshwa upendo na ule upendo umejivuna, ule upendo haukuwa wa kweli. Upendo wote unaokusaidia afu unasema huyu bila mimi, huyu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo ambao umejivuna, na huo sio upendo uliotoka kwa Mungu. Upendo wa Mungu haujivuni, na kwa sababu upendo wa wanadamu umejivuna, ndio maana Mungu anawaacha sasa wanadamu wasitusaidie, tuinuke wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anawaweka watu mbali, kila ambaye unadhani atakuwa msaada anamfanya awe mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe, ili akuinue mwenyewe, maana anataka ukiinuka useme kwamba hakika aliyeniinua ni Ebeneza. God is good. Tunaenda kwenye kisima cha Sitna, kisima cha uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna visima vina uadui. Uadui wa kwanza ni shetani. Adui wa pili ni wale walio karibu na wewe, wanaojua udhaifu wako, wanaojua maisha yako. Alafu adui wa tatu ni kuto kujisamehe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yamkini na wewe umekuja kwenye ibada hii na una kitu umesema kwamba mimi sijui kama hichi naweza kujisamehe. Kuna watu wana personal conflict ndani, wana mashindano ya wao kwa wao kwamba kwa vitu fulani sijui kama nitakuja kujisamehe, sijui kama nitakuja kuolewa ama kuoa. Una personal conflict ndani, na huo uadui unasababisha Mungu asikiache hicho kisima kikaflourish. Na ndio maana leo amekuletea injili ya Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuletea kuhamishwa, akuweke panapo nafasi ambapo hakuna mashindano, hakuna Eseki, hakuna Sitna. Adui wa kwanza ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna siku unafundishwa adui wa kwanza ni ule wa nyumbani kwako. Hapana, hapana, hapana. Adui wa kwanza sio wa nyumbani kwako. Adui wa kwanza ni shetani ambaye anaweza akamtumia wa nyumbani kwako kutokana na udhaifu wake. Amina. Usitengeneze mazingira, sio kila mtu maadui zake ni wa nyumbani kwake. Yamkini wa nyumbani kwako wanakunenea mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe ukijitengeneza hivyo, kwa sababu na wao wana inferiority, na wao wanajiandaa kuataki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nasema adui wa kwanza wa mtu ni shetani. Adui wa pili ni wale waliomzunguka ambao wanaweza wakatumiwa na yule shetani. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24.
Nami nitasoma. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 26:24 nasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Abrahamu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Maana yake kuna vitu Mungu anafanya sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya waliopita ambao hawakuvifanya, ambao alitaka wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu alitaka wamtumikie, hawakumtumikia. Kuna watu Mungu alitaka wasimame katika nafasi, hawakusimama katika hizo nafasi. Na anasema alipomjengea kisima cha Rehobothi akasemaje? Akasema ni Mungu akamtokea akamwambia, nitakubariki kwa ajili ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia kisima cha mstari wa 22, Rehobothi kilipotokea kile kisima, Biblia inasema waliokuwa wanashindana naye wakaacha kushindana. Maana yake wakalizika na yale maji ya vile visima viwili. Nikupe siri ambayo ilitokea hapo. Kama kisima alikiita ubishi, hawakukifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliokutoa kwenye nafasi haimaanishi kwamba wanazifaidi zile nafasi. Wanazikalia kwa uchungu na wanakosa furaha. Waliokiiba kisima cha Eseki, nikuhakikishie, kila walipokuwa wanachota maji walikuwa wanagombana, walikuwa wanabishana. Wamebaki katika kisima ambacho maji yapo lakini hakina amani. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo Mungu anavifanya, unapomshusha mwingine ili upande wewe, anahakikisha pale juu unapokaa unakuwa huna amani napo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao wamepanda kwa kuwashusha wengine hawakai pale juu kwa furaha, hawakai pale juu kwa amani. God is good. God is good all the times. Kanisa, God is good and all the times. Waliochukua kisima cha Sitna waliendelea kuwa na uadui siku zote. Nisomee tena mstari wa 22 ambao ndio utatuongoza kwenye maombi.
Nami nitasoma.
Yes.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho
Mike, ina shida gani? Toka huko akachimba kisima kingine, wala hichi hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Maana yake upako wa Rehobothi ambao unakuweka kwenye nafasi una kawaida ya kuzaa multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa kuwekwa kwenye nafasi sahihi. Moja ya advantage ya kukaa kwenye nafasi sahihi ni kwanza thamani kupanda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uthamani wako upo kwenye sehemu Mungu aliyokuitia. Amina. Ukikaa kwenye nafasi Mungu aliyokuitia, thamani yako inaanza kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa sehemu ambayo Mungu anataka ukae, anahakikisha wanaotakiwa kukusaidia wanakusaidia ili ukae pale. Maana kila nafasi ina matunda, na matunda yake Mungu anataka yakaliwe na watu wake. Matunda yake Mungu anataka yakawe watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Utashangaa utakapoanza kuomba safari za mzazi wako, kama alikuwa ni msafiri ambaye anafanikiwa katika safari, ghafla utashangaa unapoanza kusafiri watu sahihi wanakufuata. The right path starts, the right people follow. Bwana Yesu asifiwe. Njia sahihi ndiyo inayoanza, alafu watu sahihi wanafuata. Kuna watu wengi hawapo njia sahihi, alafu wanamuomba Mungu wakutane na watu sahihi. Kama Kila mara kwenye maisha yako, anza kujiuliza kama upo njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uliitwa kusomea udokta ukajihurumia, Bwana Yesu apewe sifa. Nina mtu nilisoma naye, alikuwa anatuongoza kwenye akaunti. Mimi nilikuwa nasoma akaunti, akawa anatuongoza kwenye akaunti, na kuna siku tulikuwa tuna mtihani mgumu kweli. Katika mtu pekee darasani aliye balance, aliyeweza kulibalance trial balance. Bwana Yesu asifiwe. Si naeleweka? Amina. Kuna kitu inaitwa trial balance, kwamba lazima mwisho wa siku upande wa debit na credit ubalance ili ujue kama umelipatia. Watu hawakulibalance. Kwa hiyo watu wanatumiaga mbinu sasa pale ni kwamba ujaze vitu vingi sahihi ili upate humu ndani, hata usipo balance chini, lakini humu ndani umebeba max, na ndicho tulichokuwa tunafanya. Peke yake alibalance. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika wakati wa kuchagua, God is good. Ilipofika wakati wa kuchagua kwenda account ama kwenda wapi, akaniambia anaenda marketing. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unaenda marketing kufanya nini ukiwa wewe ndio kiongozi wa account? Na alikuwa ananiambia hapa nilipo tupo mwaka wa pili, lakini alikuwa ananiambia kwamba ninaweza kuwa nawafundisha mwaka wa kwanza account. Yaani account naijua yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Akaniambia naenda account kwa sababu kwa wiki ina vipindi vitatu, na mimi sitaki kuingia darasani kila siku. Naenda marketing kwa sababu ina vipindi vitatu kwa wiki. Huku account kuna vipindi vya asubuhi na mimi sipendi kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kweli marketing. Alipokwenda marketing tukaja tukagraduate, tulipomaliza akawa muuza sinema. Bwana Yesu asifiwe. Muuza sinema hizi kwa flash kwamba ananyonya anauza. Amepita njia isiyo sahihi, hawezi kutana na watu ambao ni sahihi. Right path ndio inaanza. Kama umekaa kwenye njia ambayo wote waliokuzunguka sio sahihi, anza kujiuliza kama uko njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki waliofuata baada ya tukio lile ni marafiki waliomtoa kwenye kusudi, kwa sababu mwenyewe aliembrace kujitoa kwenye kusudi kwa sababu ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi vya saa 1:45 vikabadilisha hatima. Mtu ambaye alitakiwa kuwa accountant mkubwa, ambaye hata angesoma CPA angeweza, lakini kwa sababu ya kushindwa kuamka saa 1:45 akaniambia nenda huko. Ni heri ukaumia miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie hichi kitu kinakuja kutokea. Watainuka viongozi Tanzania ambao watairudishia elimu tena heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna viongozi watainuka na sio muda mrefu watairudishia elimu heshima. Endelea kuwasomesha watoto wako kwa mzigo, kuna sehemu unawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaanza kuongelewa sasa hivi kwamba elimu haina maana, elimu haina maana. Ni kweli inaweza isiwe na maana kwa kipindi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema ina maana, na ndio maana Mungu alisema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba anachokiongelea ni cha siku zote. Anachokiongelea sio vile ambavyo Mungu aliviongelea kwa wakati ule havikuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Alichokiandika alijua sayari yangu itavitaka maisha yote. God is good all the times. Kaa njia sahihi kwa jina la Yesu. Angalia, baada ya kisima cha Rehobothi mtu akatokewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mnapingwa msikichimbe kisima cha Rehobothi, mng'ang'ane na Sitna na Eseki, kwa sababu mwovu anajua kabisa akikaa kwenye kusudi ataanza kutokewa na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim mwenyewe hakutokewa na Mungu mpaka alipoachana na Lutu. Amina. Ibrahim hakutokewa na Mungu mpaka alipoachana na Lutu. Isaka hakutokewa na Mungu mpaka alipokaa Rehobothi, alipokaa katika kisima cha nafasi. Mungu akakupake mafuta ya nafasi yako, utakapokalia nafasi yako ufunuo ukaanze. Bwana Yesu asifiwe. Unayo nguvu ya kuweka zuio. Amina. Nasema mimi nikipata, jana tumemaliza mkesha saa 6, nikaingia kwa ajili ya kupumzika, nikapigiwa, nikaona message za mtu ananiambia anasikia kuumwa, anasikia kufa. Ghafla anajisikia yuko vizuri na yuko sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mbali na hapa, yuko hostel mwanafunzi, ananiambia anajisikia kufa, niombee. Mimi nilichofanya, ninaweka zuio, naweka kidole, nasema huwezi kufa.
Weka zuio kwa jina la Yesu. Weka zuio kwa ndugu zako watakufa. Kuna watu lazima wale success yako. Weka kidole. Bwana Yesu apewe sifa. Fingerprint yako ina damu ya Yesu. Weka zuio, mwambie Mungu hatakufa mpaka ale hela yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alimwahidi mama yake kwamba mama yangu hujawahi kupanda ndege, lakini kupitia mimi nitakupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa na maisha duni sana. Kwa bahati mbaya yule mama akafariki. Alipofariki mtoto wake akapandisha maiti yake ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Akaipandisha maiti ya mama yake ndege. Huyo hakuweka zuio la kiroho, aliweka ahadi ya kimwili na akaitimiza. Wewe una nguvu za kiroho za kuweka zuio na kuweka kidole kusema hawatakufa mpaka watakapokula hela yangu. Kuna watu mimi nitawapandisha ndege wa kwanza, mama yangu atapanda ndege wa kwanza, mimi ndio nitampandisha. Unaweka zuio. Weka zuio kwa jina la Yesu. Weka zuio kwa jina la Yesu. Nisikilize watakatifu, bado miaka michache Mungu anatuandaa. Tutakuwa tunawafanyia watu surprise, tunawapa maeskaleti. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapa watu na Range Rover, tunawaambia hey, hili hapa ni la kwako baba, asante kwa vile ambavyo ulimlea. God is good. Hicho kipindi kinakuja, na kwa kuwa mwovu anajua hicho kipindi ndio Rehoboth yako, sasa hizi anapambana usije kupata ufunuo. God is good. Mstari wa 24, nisomee mstari wa 24. Mstari wa 24. Hauna mic eh? Sawa. Mstari wa 24 anasema Bwana akamtokea usiku ule ule. Usiku ule ule upi? Usiku wa kisima cha Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule. Ufunuo wa usiku ule ule maana yake nini? Mungu alikuwa anatamani kumtokea, lakini sio katikati ya ubishani. Amina. Mungu alikuwa anatamani kumtokea, lakini sio katikati ya uadui. Alikuwa anatamani kumtokea katikati ya nafasi. Nilikufundisha hapa madhabahuni nikakwambia Mungu haendi kila sehemu, anakwenda alipoweka kituo. Kituo cha Mungu kinaweza kuwa na moyo, kikawa ni moyo wako. Na kama kituo cha Mungu ni moyo wako, shetani atapambana kuukamata huo moyo, alete roho za kutokusamehe, alete uchungu, alete wasiwasi, alete kushindwa, alete faraka, ili Mungu asitue katika hicho kituo. Lakini wewe ni shahidi, ukishasamehe, ukishakaa sawa, kuna namna nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako. Amina. Kuna watu shida yao tu ni kupata utulivu, si ndio jamani? Si unajua watu wa hivyo, lakini huo ni wewe. Shida yako ni kupata utulivu. Ukipata utulivu hata miezi miwili, accomplishment yako ni kubwa. Kwa hiyo adui akijua kwamba huyu akitulia kwa miezi miwili anajenga, anakuletea situation kwa situation. Hatuta concentrate na Eseki wala Sitna. Tunatengeneza Rehoboth leo. Nasema tunatengeneza Rehoboth leo. Ukatokewe na Mungu usiku ule ule. Ukatokewe na ufunuo wa Mungu usiku ule ule. Labda Rehoboth yako ni duka lako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna rafiki yangu anasema, nishapata jina la bekari yangu. Bekari yangu naita Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaite bekari yako Rehoboth Bakery. Mimi nitaita Famous Rehoboth Famous. Famous. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vitu vitu tofauti, si ndio? Ya kwangu naweka ka apostrophe pale juu. God is good all the times. Saluni ya Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umefanyiwa nafasi. Kodi zikipanda, bosi anakuangalia anasema, huyu mwache bwana. Huyu nimetoka naye mbali. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Kuna nafasi ukizishika, uadui wa shetani hauna maana tena. Kila anapokupiga vita una concentrate na worship tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unaposikia mabaya inakuwa ni nafasi yako ya kuworship. Kila vinavyotokea vitisho, vikwazo, inakuwa ni nafasi ya kuabudu tu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunakwenda kuingia kwenye kuomba. Wakati tunaomba, mwambie Mungu, niketishe panapo nafasi. Amina. Nimechoka kuzunguka hapa ndani, nimechoka kutuma applications zilizokuwa zina majibu. Ninataka uniketishe panapo nafasi. Mungu, ninamalizia ujenzi huu mwaka. Unaweza ukamwambia Mungu kuhusu kumalizia ujenzi hata hujaanza. Bwana Yesu apewe sifa kwamba Mungu, ninaketi panapo nafasi. Ukaketishwe kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Karibu praise, kwa sababu kwa ajili ya nyimbo ya kuabudu. Tunakwenda kuabudu. Amina. Tunakwenda kuabudu na kukaa katika nafasi. Namuona Mungu anashuka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuona utukufu wa Mungu umeshuka tayari. Nasema nausikia utukufu wa Mungu umeshuka.
Yoyote waliyezika karama yako, una kipawa cha kumwimbia Mungu, una kipawa cha kuomba, una kipawa cha kuomba, una kipawa cha utajiri, lakini wamezika eneo la ndoa, wamezika eneo la elimu. Yoyote aliyezikiwa eneo la elimu, yoyote aliyezikiwa eneo la elimu, eneo la elimu, wakakamata eneo la elimu, itika sasa, itika sasa, itika sasa. Yoyote yule, eneo la elimu, wanasema akisoma akiwa mtu mkuu atafanikiwa, afu madhabahu za kuzimu hazitamweza milele. Kwa hiyo tumpige vita kwenye ufahamu. Naisikia sauti inasema tumpige vita kwenye ufahamu, maana akiwa na ufahamu mkuu madhabahu yetu haitakuwa na nguvu. Ndio sauti inayosikia. Haya, nguvu za Mungu zije juu yako kama umeme, kama umeme. Yoyote wanayempiga vita kwenye ufahamu, ufahamu, naita ufahamu wako, ufahamu wako, kisima cha maarifa kilichozikwa pale nyuma. Yoyote waliyezika kisima cha maarifa, una bidii sana lakini sio katika maarifa. Kama umeme, kama umeme, una bidii dadangu, una bidii sana kaka, una bidii lakini sio katika maarifa. Ukianza kusoma unachoka, ukianza kusoma unachoka, unatumia effort kubwa sana, lakini matokeo yanakuwa magumu, matokeo yanakuwa hafifu. Wanapopiga vita kwenye hilo eneo, ninatuma moto sasa kwenye hilo eneo, ninatuma moto kwenye hilo eneo, ninatuma moto kwenye hilo eneo. Waliokamata safari za mzazi wako, waliokamata safari, waliokamata safari, unatakiwa kwenda mbali, unatakiwa kufika mbali, lakini wameshika miguu, kwa sababu ndani kwenu kuna miguu ya kwenda mbali kimataifa, kimataifa. Kuna watu wameshikiliwa hatua zao wasiende mataifa ya dunia. Wazazi wako walipewa nguvu za kusafiri, walipewa miguu ya kimataifa. Baba yako hakuwa na effort kubwa, lakini alitoka nje ya nchi, alisafiri na akapata hela. Sasa wewe una hela, wewe una akili, wewe una nafasi, una exposure, lakini hauwezi kusafiri kama yeye, kwa sababu amepiga vita kwenye eneo lako la miguu, wamekamata miguu yako. Ninatuma moto kwenye hiyo miguu, ninatuma moto kwenye hiyo miguu. Mimi natamka sasa, yoyote aliyekamatwa eneo la mahusiano, aliyekamatwa eneo la mahusiano, hizo haki za kukuoa katika ulimwengu wa roho ninazichana sasa, ninazichana kwa moto. Chana malaika, chana, chana, chana hati za kumuoa kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote aliyeolewa na jini mahaba, itika, moto ushuke juu yako. Kuna mtu mama yake ana huduma ya maombezi. Mama yake akiweka mkono kwa mtu ambaye ana pepo, atumii nguvu kubwa, akisema toka, achie, pepo ameenda. Sasa kwa sababu ndani ya mama yako kilionekana hicho kipawa, yamkini hakukifanyia kazi, Mungu ananiambia anakileta kwako. Wewe ndio utakuwa mwombezi wa mataifa, utafungua watu wengi. Nguvu za Mungu zije juu yako, ambaye nimekutaja. Nguvu za Mungu zije juu yako, zije juu yako pale pale ulipo, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Una nguvu za maombezi, una nguvu ya maombezi. Dunia inatamani sana kukuona, inatamani kufunuliwa kwako, kwa sababu ukiomba umwagaji wa damu hautaendelea. Inuka ukae kwenye nafasi yako, inuka ukae kwenye nafasi yako. Mungu hataki damu iendelee kumwagika pasipo na hatia. Haya mafuta ya moto yaje juu yako, mafuta ya Rehobothi yaje juu yako, katika jina la Yesu sasa, katika jina la Yesu sasa. Yes. Waliotamka mama yako atakufa, ninapangua sasa. Yoyote aliyesema mama yako atakufa, ninasikia sauti inasema mpigie huyo mama chini makata ili afe. Ninatuma moto sasa kwa huyo makata aliyetuma kuua mama, aliyetuma kuua mama, katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye mama yake ametamkiwa mauti, kara baba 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 kara da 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 ya ta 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 ta. Niambia sasa hizi yuko sawa. Ninatuma moto pale alipo kama umeme, kama umeme. Haya, moto uende, moto uende, Moto uende kwa yule mama, moto uende kwa yule mama. Mikono yako itashika moto sasa, mikono yako itashika moto. Hello Jesus, korobo sita, korobo sita. Hello Jesus, korimanda, korobo sakaya. Hello Jesus, korobo sitikia, koritiki, korobo sikikiti, korikasitikikia, korobo sita, korobo sitikikia, karobo sataya, rapa korobo shanda. Chomoka kwenye hiyo bavu. Roho ya kichawi, roho ya kichawi inayotembea kwenye familia, inayotafuta mrithi. Roho ya kichawi inakuita popote ulipo, spirit ya kichawi unayetafuta mrithi kwa nguvu, toka, chomoka, toka, toka pepo. Ni nyingi sana, ni nyingi mno, na hizi nguvu zitazaa maongezeko. Hakuna bidhaa unauza kwa uhalali ambayo haitauza. Jiachie, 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 jiachie. Kisima ndio hicho kimeshaanza kujaa. Yes, kuna kisima cha mtu naona kimefika kiunoni, maji yamefika kiunoni. Naona ngazi inatoka nyeupe kutoka juu. Yes, yes, yes. Kisima cha mtu anayetakiwa kutegemewa hakitakiwi kukauka, hakitakiwi kukauka. Kisima cha nafaka, kisima cha nafaka, kisima cha nafaka, kisima cha pesa. Kirabasataya. Yes. Atakapoomba, atakapoomba, nitawarehemu watoto, nitarehemu watoto. Yeyote mwenye upako wa watoto namuunganisha na upako huu sasa. Yeyote aliyeitwa kwa ajili ya watoto namuunganisha na neema hii sasa. Neema ishuke juu yako. Watoto, watoto, katika jina la Yesu. Mungu amekuwekea dawa wewe, una therapy ndani yako, una dawa ya kuwatoa hapo. Mafuta ya Mungu yaje juu yako sasa. Yeah. Mafuta yaje juu yako. Yes. Mafuta ya kufundisha. Yes. Mafuta ya hekima yaje. Yes. Kazi, ile kazi iliyozuiwa, ile kazi, kile chombo cha usafiri ambacho wamekipasua, kile chombo cha usafiri ambacho wamekipasua, ninakiunda tena kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Makabila yote yakujue.
Funua neema yako, neema yako, mataifa yote yakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua, funua.
Kuna mtu kwa sababu moja ama zingine wamekuchagua urithi uchawi. Umechaguliwa kurithi kitu kibaya na unaona wakikufuata ndotoni. Kataa hicho kitu. Nataka kuongea na wewe ili hicho kitu kisiendelee kwenye maisha yako. Uchawi kwenye familia usije kwako. Kupitia damu ya Yesu na kutenga na roho za kichawi kwa jina la Yesu. Naona pesa za mtu zimekwama sehemu, unatakiwa ukalipe kitu, unadhani kama ni ada ama ni pango, lakini kuna fedha ambayo inatakiwa iwe kabisa mikononi mwako na haujaipata kwa wakati. Bwana Yesu, natuma nguvu zako kwenye hizo fedha na kwa huyo mtu sasa. Moto wako, moto wako, moto wako Yesu, ninamtenga na hizo spiriti. Yes. Nguvu za Roho Mtakatifu zije kwenye mikono sasa, kwenye mikono yoyote ambaye pesa yake imetengwa na yeye. Kuna watu wametenganishwa na pesa zao. Ninatuma mafuta ya moto kwenye mikono yako, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Tulia tu uwe pole. Kuna watu wata experience nguvu za ajabu kwenye mikono yao, wataiona mikono kama inatoka hapo ilipo inapanda juu, mikono inawaka moto. Yes.
Hizo pesa, nafungua hizo pesa, nafungua hizo pesa zitoke rohoni sasa zije mwilini. Yes. Yoyote aliyekwamisha hii pesa muda mrefu, yoyote aliyekwamisha pesa, nakuita mkataba, mkataba katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakataa roho ya mauti juu ya binti huyu na familia yake. Ninakataa roho ya mauti juu ya mama yake. Ninaikataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mauti, roho ya mauti wake moto, roho ya mauti wake moto. Ni popote mauti inapokuona, popote mauti ulipojificha kwenye kanisa hili, popote ulipojificha mauti na kuona, waka moto mauti pale ulipo, waka moto mauti, mauti kwenye hiyo saluni, mauti kwenye hiyo biashara, mauti kwenye hiyo duka, mauti, roho ya mauti na kuona, toka.
Mataifa yote yakujue, funua neema yako, familia yangu ikujue, funua, funua.
Nilifunga siku 3 kavu. Mungu ameweza kunipa nguvu, nimekuwa na nguvu na nitaendelea kufanya hivi mbele zake. Mungu ni mweza wa kila kitu. Namshukuru sana Mungu.
Kwa majina naitwa Gloria. Nipo hapa mbele kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Jana wakati nimetoka kwenye mizunguko yangu, nafika tu nyumbani, mama ananiambia hawezi kutembea vizuri, niko naye hapa ndani, amedondoka chooni. Na alikuwa adondoke vibaya sana kwa sababu magoti yote yalikuwa yamepata shida. Sasa nimekuja kwenye ibada, nilikuwa nimesahau kabisa hicho kitu, lakini mtumishi wakati anaomba akazungumzia kuna mtu mama yake amepata shida. Sasa akaniambia kikawa kinaniambia sema ni yeye, na kifo cha babangu kilitokea hivyo hivyo, alianguka chooni akaondoka. Kwa hiyo na sasa hivi nikiangalia hiyo incident ilitokeaje hata haiongeleki. Kwa hiyo ni mtu ambaye mama ni mtu ambaye hasemagi hata akiwa kwenye maumivu makali, lakini aliniambia na mpaka leo anajikaza tu, ameshindwa hata kuja kanisani. Naamini Mungu amemponya na kila kitu kitakuwa sawa.
Tunaweka imani. Tangia amenitamkia pale moyoni nikajisikia kusema ngoja nifunge kwa ajili ya hiyo huo unabii ambao profeti ameutoa. Kwa hiyo nikafunga siku ya kwanza, nikafunga siku ya pili, nikafunga siku ya tatu. Siku ya nne mume wangu akarudi kutoka kazini. Akaniambia, Janet, asubuhi nikumbushe kitu. Nikasema moyoni, nikasema si ndio kile prophet alisema hela nyingi napewa. Basi kweli asubuhi tukaongozana moja kwa moja wote mpaka benki. Akaenda kunipa hela, alinipa hela nyingi sana sana sana. Basi na kwa kuwa tulikuwa sehemu tunajenga, kuna vitu viliibiwa vingi, tulikuwa tuna mpango wa kuhamia tukashindwa. Kwa nikawa nafunga kwa ajili ya vitu vyote, natamkia ardhi ya kule kwetu, natamka na huo unabii wa prophet. Kweli unabii umetimia, tumejenga na nyumba imeisha, tunamshukuru Mungu.